Yusuf Diwan Online TV.
Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo.
0748 86 97 33 na 06 59 86 97 34.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine tena na wakati mwingine, ni kualike twende sambamba kuanzia mwanzo mpaka kufikia tamati ya kipindi chetu, na yote kubwa ni kwenda kuangazia namna ambavyo uchawi unavyoweza kutesa afya na maisha ya wanadamu, lakini pia kuna watu ambao huenda tayari wamekwisha zongwa na mtihani wa maradhi mazito sana, ikafika mahala kana hospitali za aina mbalimbali, lakini hawakupata suluhisho ama njia sahihi ya namna ya kuweza kurejesha afya zao. Kumbe maradhi hayo yametokana na uchawi, na tutakwenda kuona moja mambo ya msingi sana, ni kufumbue tu akili yako na kichwa chako ili uweze kuangalia haya ya msingi. Huenda ndugu yako alipo hapo mahala popote, huenda maradhi yanayomsumbua akiwa hospitalini yakawa vyanzo vyake ni uchawi. Lakini je, unaweza kubaini vipi kama maradhi aliyokuwa nayo yanatokana na uchawi ingawa yuko hospitalini? Lakini pia ni vipi unaweza ukafahamu kwa aina maradhi hayo, namna gani unaweza kumtoa hospitalini akiwa na afya nzuri kabisa baada tu ya kubaini maradhi hayo si maradhi ya kawaida. Muda huu nitapeleka salamu kwake Daktari Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali, na kisha baada hapo tutakwenda tukaangazia ni namna gani maradhi haya unaweza ukabaini kama si maradhi ya kawaida, lakini pia kama ni uchawi, namna gani unaweza ukamnasua na kumnusuru mgonjwa wako katika hali iliyokuwa madhubuti mno biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Muda huu ni salam Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, hali gani Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele na uchovu umekwisha baada ya kutoka katika jiji la Kampala nchini Uganda.
Naam.
Hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Kama kawaida tunasema kazi iendelee, na sisi bila shaka tunaendelea pa tulipoishia kama kawaida, na kubwa ni kwenda kutazama namna ambavyo maradhi yanaweza kumtenza nguvu mwanadamu huyu, lakini pia afya yake ikaweza kutoweka kwa muda mrefu sana na akasumbuka sana katika hospitali za kila aina zenye kila madaktari bingwa wa kila fani, lakini pia kila aina na vipimo vikubwa vikubwa vyote vya duniani kote, lakini usipate suluhu ya tatizo ambalo linalomsumbua mgonjwa wako. Je, nini cha kufanya ambacho kitakujuza kwa maradhi haya ambayo unasumbuka nayo si maradhi ya kawaida? Je, na nini kinaweza kufanywa hapo ghafla tu basi mgonjwa huyu akapata nafuu, lakini pia akaweza kutoka hospitalini akiwa na afya ikiwa imeanza kuimarika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Twende sambamba Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Tuna familia zetu, tuna ndugu zetu, jamaa zetu wamekumbwa na janga la maradhi, lakini maradhi haya imefika mahala hospitali zote kubwa wamekwisha fika, wakafanyiwa huduma, vipimo vikafanyika, lakini kwa bahati mbaya sana ni kwamba bado na natija ya maradhi yanayowatesa hawajafahamu ama hawajaipata.
Sah. Sah. Sahih. Sah. Sah. Ipata. Sah.
Sasa swali la msingi ni namna gani, ni njia ipi inaweza kutujuza kwamba kwa maradhi haya, kwa vipimo walivyofanyiwa na dawa walizotumia, lakini hajatoa majibu, nini, vipi tunaweza tukafanya tubaini sasa maradhi haya si maradhi ya kawaida, na nini kinaweza kufanywa ili mgonjwa huyu aweze kurejesha afya iliyotoweka?
Sah. Sah. Kawaida. Sah. Naam. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan,
Ya Allah,
hili ni jambo muhimu sana ambalo tunahitaji kuijulisha jamii.
sahihi,
Na haya ambayo umeyazungumza nitasema mwishoni kabisa, kwa sababu upo mkasa ambao tumewahi kuufanya sisi wenyewe pale katika ardhi ya Oman, hasa katika mji wa Al-Amirat.
Sahihi.
Haya matukio yanakwendaje? Tukisoma katika kitabu chetu hiki kinaitwa Al-Mawsu'atu Shamila fi Tibbil Badil, kilichoandikwa na Dr. Ahmad Mustafa Mutawalli. Huyu ni mwamba.
Naam.
Ukienda katika kitabu chake hiki ukurasa wa 545, mwamba huyu anasema qisasun waqi'iyatun lisihri lmaradhi, kwa maana kuna kisa ambacho kilichotokea kinachoeleza masuala ya uchawi unaosababisha maradhi katika miili ya binadamu.
Naam.
Kuna watu wanaumwa na maradhi yao ni mazito sana, yanakatisha tamaa katika uhai wao, lakini asli ya maradhi hayo ni uchawi uliowasibu watu hao, ila ni vigumu sana kutambua, labda uwe na ainul basiri, jicho linaloona.
Sahihi. Sahihi. Linaloona.
Maana sio kila mwenye macho anaona.
Sahihi.
Kuna mtu ana macho ya kutazamia, sio ya kuonea.
Sahihi.
Sasa tunakusudia wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa macho yanayoona biidhnillah, sio macho ya kutazamia. Kwa hiyo mwamba huyu anasema qisasun waqi'iyatun lisihri lmaradhi, kuna visa maalum ambavyo vimetokea vikijulisha kuna watu wamepatwa na maradhi kwa sababu ya uwepo wa sihri, kwa maana uchawi ambao unaowaletea madhara. Tena akasema ajaza al-atibba'u an ilajihi an mualajati dai, maradhi ambayo madaktari bingwa wenye taaluma wameshindwa kuyatibia maradhi hayo, kwa sababu aslul masala ya maradhi hayo ni uchawi, ndio ambao unaleta madhara katika miili ya baadhi ya wagonjwa katika hali za aina kadhaa.
Sahihi. Sahihi.
Akasema jaa rajulun ila ahadi almualijin, alikuja mtu mmoja kwenda kwa mmoja miongoni mwa wataalamu wa ilmu ya tiba. Maana tunaposema wataalamu wa ilmu ya tiba, sio wale wanaojifanya wanajua tiba.
Ifanya
Kuna tofauti baina ya wale wanaojifanya wanaijua tiba na kuna tofauti baina ya wataalamu wenye maalumati na ilmu katika kuyaendea matibabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
jua tiba,
Huu ni mwamba ambaye yeye ana taaluma katika masala ya tiba. Waqal, huyu mtu aliyokwenda kwa mmoja miongoni mwa mualijin, matabibu bora ambao wanajua namna ya kutibu maradhi, akasema hivi: inna ibnatahu usibat bihalatin min al-ighma'i wa asbahti la taakul wala tatakallam wala tastati'u alharaka. Yule mtu ambaye alikwenda kwa huyu mualiji akasema, inna ibnatahu, hakika ya binti yake, kwa maana mtoto wake wa kike, usibati bihalatin min al-ighma, amesibiwa na hali ya maradhi yanayompelekea mara kwa mara kuwa anaanguka na kuzimiazimia. Yani matukio ya kuzimiazimia yamekuwa yajitokeza sana kwa binti huyu, mpaka imefikia hatua gani? Wa asbahat la taakul, akawa sasa hawezi kula. Kila wakati amezimia, anakula saa ngapi mtu huyu? Kwa hiyo akawa hawezi kula. Wala tatakallam, lakin kadhalika, na wala hawezi kuzungumza. Wala tastati'u alharakata, na wala hawezi hata kutikisika, hawezi. Akawa vile alivyolala ndo hivyo hivyo, kusema hawezi, lakini kula hawezi, na hata kutikisika pia hawezi, akawa katika hali za namna hiyo.
Huyu anamsimulia nani? Mualij, kwa maana mtibabu aliyo bora mwenye kujua maradhi. Na ndivyo ilivyo, ewe ndugu yangu, kama una maradhi au shida na dhiki ya mitihani ya maradhi yaliyokusibu, msimulie unayetaka akusaidie. Usiende kwa mtu alafu unamwambia naomba uniambie naumwa nini, umefeli wewe. We msimulie tu bana, mimi naumwa kadha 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 kadha. Kama ni mtu mwenye maarifa, kupitia ule usimulizi wako atabaini kabisa hapa huyu anasumbuliwa na kitu fulani kwa dalili maalum ambazo tutazozieleza hapa. Kisha wahia alana raqidatun, kisha akasema naye huyo binti ambaye tunayemzungumzia hivi sasa, ambaye bila shaka hawezi kusema, hawezi kula na hata kutikisika hawezi. Wahiya alana raqidatun, na kwa sasa amelala. Kalala wapi? Au amelazwa biihda mustashfayat, katika moja miongoni mwa hospitali, tena biqismi linayati lmutawassita, akiwa katika kitengo maalumu cha ICU, akiwa hapo, yani katika chumba cha wagonjwa mahututi ambao wanatarajiwa kufa na au wanatarajiwa kupona. Ukisikia mahututi, maana yake ni baina ya kuwa hai na baina ya kufa katika hali za namna. Sasa huyu amewekwa katika chumba cha namna hiyo. Waqad tamma amalu jamii lfuhusati lazimati laha, lakini kadhalika, na bila shaka vipimo vyote vya lazima vinavyotafiti na kutambua maradhi vimeshafanywa kwa binti huyo. Walakin lilasafi shadid, lakini kadhalika kwa masikitiko makubwa, mazalatil halatu muribatan, haikuacha kuwa hali yake binti huyo mpaka hivi tunavyozungumza, hali yake inatia mashaka, yani hali yake ni mbaya sana, kiasi ambacho kila tukimtazama kwa namna alivyo tunapata mashaka kutokana na uhai wake, huenda akatutoka wakati wowote kutokana na hali ilivyokuwa taiti katika mazingira kama haya. Sikiliza vizuri ndugu yangu, haithu lam yadhhar ayu sababin lihalatiha, kiasi ambacho vipimo vyote vya lazima vilivyofanywa hakuna hata kipimo kimoja kimetoa majibu sahihi ya maradhi anayoumwa binti huyo.
Sahihi.
Hakuna hata kipimo kilichotoa majibu sahihi ya maradhi anayoumwa binti huyo, lakini naye ni mgonjwa katika hali za namna hiyo. Wa inda dhalik, wakati haya yanaendelea, huu ni usimulizi ya huyu baba mwenye au mzazi mwenye binti, anamsimulia nani? Mualij, anamsimulia tabibu ili apate njia nzuri ya kufanya matibabu katika maradhi haya. Ndio anasema wa inda dhalik, wakati nilipo katika hali za namna hiyo, qarrara al-atibau, madaktari walikiri anna halata almar'ati qad saat, ya kwamba hali ya huyu binti ni mbaya sana. Yani walikiri na kukubali ya kwamba hali ya binti huyu ni mbaya sana. Watamma taghdhiyatuha min khilali ambubatin bianfiha, lakini kadhalika na kwa hatua ilipofikia hata kula kwake binti huyu anakula kwa kupitia mipira, hasa tena iliyowekwa kupitia katika tundu za pua lake. Angalia hali ilivyokuwa mbaya na mazingira jinsi yalivyo, alafu huyu binti hatua anayoipitia, ili twende sambamba tukuonyeshe namna ya kumnasua biidhnillah mgonjwa wako hapo ulipo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini watamma fathu futhatin fi khanjaratiha likai tatanafasa, lakini kadhalika vile vile watamma fathu futhatin fi hanjaratiha, lakini kadhalika na vile vile akawekewa oxygen kwa maana mipira, likai tatanafasa, ili kadhalika harakati za kupumua au kuvuta hewa ziendelee.
Yani yupo ICU, ana oxygen, hawezi kula, hawezi kuzungumza, ana mipira ya chakula.
Mipira ya chakula
Basi akiwa katika hali za namna hiyo, hali ni mbaya sana sana sana.
sana.
Huyu mzazi anamsimulia mualiji. Yule mualiji baada ya kusimuliwa habari hizi akamwambia yule mzazi, hebu twende kwanza tukamuone huyu mgonjwa.
Hatua ya kwanza hizo
Hatua ya kwanza hii ni ishara ambayo inaonyesha yapo maradhi, lazima mgonjwa afike kwa mtabibu au mtabibu aondoke pale alipo ili aende kwa nani?
kwa mgonjwa.
Kwa mgonjwa. Hii ndiyo hatua ya kwanza katika hatua bora za matibabu. Ni muhimu sana kwa mtu ambaye anayetaka tiba za uhakika na za kweli na za usahihi, lazima iwe moja kati ya mambo haya: imma mgonjwa aletwe kwa mtabibu, imma tabibu aondoke alipo amfate mgonjwa mahala alipo.
Sahihi.
Hii ndiyo fursa namba moja na ndiyo njia ya kwanza ambayo bila shaka ikitekelezeka hii, mara nyingi sana natija ya kupona kwa wagonjwa inakuwa 50 bi 50, sawa. Lakini kadhalika baada ya hapo kumsimulia habari hizi, yule mualiji akasema twende tukamuone yule mgonjwa. Fadhahaba ilaiha ashaykhu, shekhe kwa maana yule mtabibu pamoja na mzazi wa binti huyu wakaondoka pamoja kwenda kumuona mgonjwa akiwa wapi? Hospitali. Baada ya kufika pale, wawadaa yadahu ala rasiha, basi yule mtabibu alichofanya akaweka mkono wake juu ya kichwa cha yule binti ambaye kwa sasa yuko hoi, yuko maututi ICU, hali mbaya. Mtabibu akaweka mkono wake juu ya kichwa cha yule binti. Unajua kwa nini anaweka mkono? Yani ukisoma katika masala ya ilmu at-taqa, masala ya energy, utabaini kwa nini aliweka mkono juu ya kichwa chake. Kisha baada ya hapo waqaraa suratal Falaqi, akasoma suratul Falaqi. Sasa hapa kuna maarifa ambayo lazima watu wayafahamu. Alisoma suratul Falaqi kwa uzito gani?
Yani
Kwa idadi ipi?
yani sahihi.
Hapa panahitaji taaluma na panahitaji maarifa, sio kila mtu anaweza kujisomea somea tu mzee. Kisha baada ya hapo wadaa biduai lmathur, lakini kadhalika, kisha baada ya hapo akaomba dua kwa dua almathur. Maana dua almathur ni zile ambazo zilizoelezwa na Bwana Mtume Muhammad, akasema Allahumma rabban nasi adhhibil ba'sa ishfi wa anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman.
Sallallahu alayhi wasallam.
Je, ameyasoma maneno haya au dua hii kaisoma kwa uzito upi?
Sahihi.
Panahitaji ilmu, panahitaji maarifa. Ndio maana tukasema lazima uwe tabibu mwenye taaluma ya tiba biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sio kila mgonjwa ambaye utakwenda kumwona maana yake inatakiwa usome Suratul Falaq, la. Na wala sio kila mgonjwa ambaye utakayekwenda kumwona inatakiwa useme rabban nasi adhhibi ilbas, la. Kama jinsi ambavyo ilivyo, sio kila mgonjwa anapewa panado au sio kila mgonjwa atapewa metakeflini. Ndo hivi hivi pia katika masala ya visomo, sio kila mtu anasomewa Suratul Falaq we mzee. Lazima hapa panakuwa na taaluma, na haya yalidhihiri katika mji wa Al-Amirati pale Oman biidhnillah. Nitakwambieni huu mkasa wakati nafungia jambo langu. Lakini baada ya kuyafanya hivi sasa, huyu mualiji haya majambo kulitokea nini? Fanataqatil fatatu watakallamat, pale pale yule binti akatamka na akaongea. Maana kuna kutamka na kuongea. Akatamka na akaongea yule binti. Yani huyu mualiji alivyofanya tu utaratibu huo, fanataqatil fatatu watakallamat, yule binti akatamka na akaongea pale pale.
Walhamdulillah. Huyu bwana anasimulia mwenye binti yake, anasema na shukrani njema ziende kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya hapo anasema wabaka abuha wa ikhwatuha, na alilia sana baba wa binti yule na kadhalika na ndugu wa binti yule. Tena wanalia kwa sababu gani? Min shiddati lfarahi, kutokana na shida, yani na ukubwa wa furaha wa kumwona binti yao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemrejeshea tena afya na uhai biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Haya, baada ya hapo katokea nini? Wa kharajatil bintu minal mustashifa wa tamma shifauha. Kisha baada ya hapo binti huyu alipewa ruhusa kutoka hospitalini na alipona kabisa, walhamdulillahi rabbil alamin.
Rabbil alamin.
Kwa hiyo unaona katika utaratibu wa hali ya namna hii. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, wewe ni shahidi katika matukio haya.
Ya Allah.
Tumewahi kuwa na mtu mmoja ndugu yetu, yeye anapatikana katika ardhi ya Oman, katika mji wa Al-Amirat. Huyu alisumbuka sana na maradhi, alikuwa na maradhi mazito sana, na kila wanapokwenda hospitalini kufanya vipimo, vipimo vinatoa majibu mapya.
Sana sana.
Mara anapimwa, siku nyingine anaambiwa una kansa wewe ya utumbo. Wakati mwingine anafanyiwa vipimo anaambiwa hapana, wewe una sukari.
Sukari.
Mara anafanyiwa vipimo anaambiwa wewe una ziada ya asidi nyingi. Mara anafanyiwa vipimo, mara moyo umetanuka.
Moyo umetanuka, umetanuka.
Mara anafanyiwa vipimo anaambiwa figo zako hazifanyi vizuri, asilimia zinashuka kila baada ya muda. Kwa kweli ni hatari sana sana sana, kiasi ambacho sasa anashindwa kujua ni maradhi gani ambayo anayoumwa na atibu maradhi gani.
Taratibu gani?
Mmoja miongoni mwa ndugu zetu akampa namba zetu yule mgonjwa, akamwambia hebu fanya kwanza mawasiliano na hawa ndugu zangu, wanaweza akakusaidia. Basi tukapigiwa simu, akatuhadithi namna jinsi ambavyo anavyoumwa yule mgonjwa. Tukawaambia naam, kwa mujibu wa maelezo haya tunaweza kumtibu kwa usahihi kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na Mola wetu atatuonyesha muujiza.
Subhanahu wa ta'ala.
Tushajua kabisa hizi ni sihir, ni machawi, na namna yalivyofungwa tushayajua, namna ya kuyategua tunajua, lakini sasa tutateguaje? Wewe upo Al-Amirat na sisi tupo Dar es Salaam.
Sahihi.
Akasema yani yule ndugu zake sasa yule mgonjwa wakatuambia, shekhe, kwa namna jinsi alivyo huyu hawezi kusafiri, hali si nzuri. Yani kusema huyu tunaweza kumuingiza kwenye ndege tukamleta mpaka Dar es Salaam kwa hali alikuwa nayo hii, si rahisi kufanya hivyo.
Kwenye ndege akafika huko.
Bali cha msingi nataka tu nikwambie shekhe, kwani wewe huwezi kuja huku? Wakati huo na wiki moja tu toka nimetoka huko huko Oman, tulikuwa katika mji ya Madinatul Ilam, tumetoka hapo tumefika tu wiki moja tu tunapigiwa simu tunatakiwa tena Al-Amirat.
Huko huko Omani.
Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa kwa kweli.
Hakika.
Tukamwambia basi kuja huko inawezekana, lakini mimi nina kawaida yangu, mimi siwezi kuja peke yangu, huwa ninakuja na timu yangu kama tunahitaji kufanya jambo lilokuwa sawasawa na kwa usahihi zaidi na liweze kuleta matunda biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Na sababu ya kufanya hivyo ni kwa sababu mimi najua maalumati namna jinsi alivyo. Katika sisi watu ambao tutakaokuja, inawezekana saadi ya mtu huyu isiwepo kwangu mimi, ipo kwa mmoja kati ya hawa vijana wangu ambao mimi nakuja nao. Na ndio utaona labda kuna kijana mmoja wakati huo atatangulizwa sana mbele, bana wewe mfanyie hivi, mfanyie vile. Ndio hisabu zinaonyesha saadi ya huyu mtu, shifaa yake inapitia katika mikono ya mtu fulani. Ndio mambo yanakwenda katika utaratibu wa hali za namna hiyo. Basi wakasema, kwa hiyo timu yako inakuwa na watu wangapi?
Kaambia timu yangu inakuwa na watu watatu, mimi mwenyewe nakuwa ni mtu wa nne. Wale ndugu wakasema, shekhe, tunajitahidi tahidi hapa tufanye utaratibu basi ili muweze kuja kumfanyia huyu bibi, hali yake si nzuri, mbaya sana, Inatisha.
Sahihi.
Kwa basi inshallah. Baada ya masiku 4 au 5 akanipigia tena simu, akaniambia, shekhe, naomba kopi ya pasipoti zenu ili tutengeneze visa, lakini kadhalika tufanye utaratibu wa tiketi ili nyinyi muweze kufika hapa.
Sahihi.
Tukamwambia sawa, hamna shida. Lakini tukamwambia jambo la kwanza kabisa, sisi hatutaki kuja katika mabegi yetu na madawa yetu. Tupe adresi tutume kwa DHL, tukija tutakutana nazo hizo dawa zetu huko huko.
Sahihi.
Tukafanya hivyo, alhamdulillah, dawa zetu zikaenda. Baada ya masiku kadhaa tukaondoka kwenda pale Al-Amirat. Wallahi ndugu zangu, hali inatisha.
Halinatisha.
Tulipofika pale kumuona yule mgonjwa tukasema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Wallahi alikuwa amepigwa, amefanywa sihri mbaya sana, na vifungo ambavyo alivyokuwa amefungwa ni vifungo vya kummaliza taratibu na kadhalika kubadilika badilika katika mifumo ya maradhi.
Hatari sana. Sahihi.
Unajua kuna sihrul hirba, kuna uchawi, mtu anapigwa ule uchawi wenye taratibu za kinyonga. Kila panapofanyiwa tiba, ukitaka kufungua ule uchawi unabadilika kwenda katika mfumo mwingine. Kwa hiyo lazima uwe fundi sana na uwe na maarifa ya kutosha.
Mwingine
Ukiwa unajua kabisa nafungua hapa, utakimbilia hapa. Kwa hiyo unaanza kudhibiti pale ambapo unapojua utakimbilia, ili ukifungua hapa unakuwa umemaliza ule mchezo biidhnillah.
mchezo.
Basi alhamdulillah, tukamfanyia yule mtu ndani ya masiku 7 tu, yule mtu akaanza kupata afya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya hapo tukamfanyia mambo ya kinga yale hisni, kisha tukawaambia ndugu zake, sisi tumemaliza kazi, tunahitaji kurudi kwetu Dar es Salaam.
Sahihi.
Wakatuambia basi inshallah hakuna shaka. Ni watu wakarimu sana, walitufungashia zawadi za kutosha kabisa.
Karimu sana.
Maana walituuliza, shekhe, una wake wangapi? Bana, mimi nina wake watatu. Haya basi, nikaandaliwa mabegi matatu tofauti.
Matatu kila mmoja
Kila mmoja na begi lake maalum. Tena walivyokuwa hawa watu ni waadilifu, wakaandika kabisa la wa kwanza, la wa pili na la watatu.
na pili na watatu.
Alhamdulillah. Hivi tunavyoongea yule mama yetu mpaka sasa alhamdulillah yuko vizuri, anaendelea na shughuli zake.
Mashallah.
Sisi tunasema la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim.
La haula wala quwwata illa billahi al-ali.
Wakati mwingine mgonjwa anatakiwa lazima uwepo eneo la tukio, ndio unaweza ukamtibu kwa usahihi.
Ukamtibu mgonjwa
Na wakati mwingine inawezekana akawa mbali ukamtibu wewe ukiwa mbali, lakini inategemea na aina ya maradhi na namna yalivyopigwa yale maradhi na namna ya vifungo ambavyo alivyofungwa mtu.
aliyo nayo.
Pia wewe unakumbuka hii safari yetu ya Uganda pale Kampala.
Sahihi. Sahihi.
Kuna mtu pia amepigwa pigo ambalo alilopigwa ni lazima ufike kwake tu ndio unaweza kumtegua.
Hatari sana.
Tofauti na hivyo itakuwa anapata nafuu alafu anarudi tena katika hali ngumu. Alhamdulillah, tumeyafanya hayo. Tunaomba Mwenyezi Mungu azidi kutujalia kabuli na ijaba biidhnillah.
Allahumma amin, Allahumma
Kwa jitafakari hapo ulipo ndugu yangu, kwa maradhi yanayokusibu. Unaweza kumfikia tabibu, nenda. La, unaona hali yako namna ilivyo, una uwezo wa kumtoa tabibu pale alipo aje kwako, fanya hivyo. Hapa ndo kwenye usahihi zaidi wa matibabu, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi ilkarim.
al-Karim. Naam, bila shaka wewe ambaye ulioanza nasi kuanzia hapo mwanzoni mpaka kufikia hapa, tumeelekea kutazama namna ambavyo maradhi yalivyo na hatari kubwa, hasa kwa wale ambao tayari wamekwisha tibiwa katika hospitali za aina mbalimbali, lakini imefika mahala hali zao bado zinazidi kuwa dholful hali, yani hali zitazidi kukatisha tamaa kwa wanafamilia, kwa wanandugu, lakini huenda yote yanasababishwa kutokana na kuwepo kwa hizo chawi hatari na vifungo vya aina mbalimbali. Hivyo kuna wakati mgonjwa anapaswa afatwe mahala alipo na mtibabu ama tabibu amfate mgonjwa alipo, na wakati mwingine pia anatakiwa mgonjwa aende kwa Tabibu ili aweze kutibiwa katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Lakini yote kwa yote, maana yake ikiwa utaona kuna haja ya kumwita tabibu kufika mahala alipo mgonjwa, ni bora sana, kwa sababu tabibu akija pale atakuja akiwa maalum kwa ajili ya jambo la mgonjwa wako.
Sah.
Lakini wakati mwingine ukimfuata alipo, maana atakuwa na watu wake wengine hao watafanya jambo lako kwa mgonjwa wako, lakini pia ana watu wengine pia anatakiwa ashughulikie kwa wakati huo. Kwa bora zaidi, binafsi naona namna ukitoka hapa kwenda kumfuata mgonjwa, maana yake utafanyiwa kwa utulivu wa hali ya juu mno biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kumbuka ndugu wetu wa Omani, yeye sasa hivi ameimarika, afya yake nzuri kabisa, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala.
Alhamdulillah.
Lakini pia Uganda hapa tunashukuru Mwenyezi Mungu, kapiga simu ya kutoa shukrani za dhati kabisa, mashallah, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala azidi kuimarishia afya yake, lakini pia aweze katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Lakini pia na wewe hapo ulipo, mahala popote ulipo duniani, una mgonjwa wako amekwisha kusumbua kichwa sana, kila siku ripoti inakuja mpya ya maradhi ya mgonjwa wako, inakuja maradhi mapya ya muhusu mgonjwa wako, lakini hamjui maradhi gani mtibie yaliyo sahihi yanayomsumbua mgonjwa wako. Basi huenda tayari kuna vifungo vya uchawi au masuala haya ya sihiri za aina mbalimbali ambazo kama umefanyiwa basi unaweza ukajinusuru pindi tu tabibu atakuja kumwona mgonjwa wako na atakachoshauri kitakachokifanywa vile kinavyohitajika. Angalizo ni kama ifuatavyo, ni kwamba watu wanapenda sana kutoa matibabu, kutoa kila wanachoambiwa na daktari hospitalini, huwa wanaridhika sana. Inapofika tabibu imma kaenda shekhe kumtibia mgonjwa, basi wanataka wao ndo wampangie shekhe utaratibu wa namna ya kufanya kumfanyia mgonjwa.
Ya kufanya makosa makubwa.
Hili ni makosa makubwa sana, kwa sababu anachokifanya tabibu huyu anatumia taaluma ndio inayoelekeza kutoa nini kitakiwa kifanyike. Sasa ukija na taaluma yako wewe ambayo hujui chochote, ili ni swala jingine kubwa tu. Mimi nikwambieni, maradhi yanawezekana kutibika kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Al-akhi, wakati unasema hayo umenikumbusha kuna mtu mmoja tumewahi kwenda kumfanyia tiba, sisemi mahala gani. Yani yeye baada ya vile visomo vinaambatana na dawa. Ukimpa dawa anakuambia hii dawa ina ladha mbaya, mimi siwezi kunywa hii. Yani dawa ina ladha mbaya hii, mimi siwezi kunywa hii, siwezi kunywa hii.
Mbaya.
Alafu huyu ndo mnatakiwa mumtibu apone.
Tatizo.
Huyu anakuleteeni shida bure.
Watu kupoteza wakati.
Mwingine unamwambia utaratibu uko hivi, yeye anapanga utaratibu wake yeye mwenyewe.
Utaratibu wake.
Makosa makubwa sana. Ni sawa unakwenda hospitalini, daktari anakuambia nitakiwa nikuchome sindano ya kitu fulani, wewe unamwambia kwani lazima hiyo bana?
Kichoma aina nyingine.
Chome hii. Yani daktari umekuwa wewe sasa ndio unamuelekeza huyo daktari. Siku nyingine huyu daktari atachokifanya atafata yale unayotaka wewe, alafu anajiondokea zake. Si unataka hivyo?
Sahihi.
Si daktari ni wewe sasa. Ungejitibu mwenyewe.
Sahihi.
Wako watu wa namna hiyo wengi tu. Ni sawa sana dua Sheikh. Unakwenda kumsomea mtu dua Sheikh, pale pale alipo anauza, ananunua, anafokea hapo hapo, anatukana hapo. Yuko pale kwenye dua, mnamsomea dua, anapiga simu. Halo. Salamu aleikum. Nyie mnaendelea na dua. Salamu aleikum. Sasa nilikuambia uje saa 2. Huu ni uhuni huu. Hakunaga dua ya namna hii. Dua inataka heshima, inataka nidhamu.
Tulivu.
Panataka utulivu. Ongea na simu zako kwanza, ukishamaliza naomba Sheikh sasa shamaliza, tukae kwenye dua.
Tuje kwenye jambo.
Afadhali. Lakini pale pale anatukana hapo hapo, anaongea biashara hapo hapo, anaelekeza hapo hapo. Acheni habari za namna hii bana, mnaharibu mifumo ya dua, utaratibu hauendi hivyo.
Bwana, matibabu bwana nataka nidhamu, heshima, na moja katika watu ambao huwa hawana kawaida ya kujitolea kwa mtu hakuna kama daktari na mwalimu. Hasa unapoonesha kwamba daktari ni mtu wa kawaida tu, pia yeye ndo anakuona wewe wa kawaida zaidi, hana time kabisa. Ndi vile vile pia mwalimu na yeye yuko hivyo, kwamba ukionyesha kwamba wewe mzazi kwamba unataka umuelekeze namna ya kufanya mwalimu, basi unafika mahala humwacha mwanao akaenda vile anavyojua mwenyewe, na siku zikamalizika akaenda kupata alichokipata, basi maisha yakaendelea. Kwa hiyo mimi nikwambie tu ndugu zangu, maradhi yanaweza kutibika, lakini kumuona mgonjwa ni kitu bora zaidi. Ingawa yapo maradhi ambayo yanaweza kumtibia mgonjwa hata mbali kiasi gani, yapo anaweza kutibiwa yeye akiwa yuko mbali. Kuna maradhi mengine anataka lazima tu mgonjwa amfikie tabibu au tabibu amfikie mgonjwa alipo.
Mahala alipo tayib.
Ikufai hii Lakini pia mchunguze ndugu yako, jamaa yako, rafiki yako, ama mzazi wako au mwanao ambaye anasumbuka na maradhi kwa muda mrefu, unaweza kumnasua kupitia taratibu hizi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naamini kheri nyingi zinaweza kupatikana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Umekujia mkono wa Idi, yaani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo:
0748869733 na 0659869734.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.